Mwisho wa maneno yake hapa duniani yatakuwa ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna. Yoyote ambaye mwisho wa maneno yake duniani yatakuwa ni la ilaha illa Allah, basi huyo atakuwa ni mwenye kuingia peponi. Mambo rahisi, si kusema la ilaha illa Allah peke yake ukatoka kuondoka duniani. Baba, kuna kishindo pale. Wakati mtu anapokuwa ni tayari huondoka duniani, mtu wa kwanza ambaye huwa karibu naye zaidi na akawa atamuona wazi wazi ni Iblis. Huja na ngoma zake, huja na sura zake, huja na sauti yake, huja na tashwishi yake, ikawa hakushawishi kwa njia zote, njia zote pale azitumia. Lakini itakapokuwa wewe umeinukia na mazoea na imeingia katika damu yako, imepenya katika mishipa yako, imetangamanika katika nyama zako, mwili wako mzima una mazoezi wa la ilaha illa Allah, basi pale wewe utakuwa una istiqama ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuletea. Yeye amejitokeza kufanya tashwish, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaleta malaika wema, wazuri, wa rahma, wakawa wamekuja na pamba kutoka peponi, kafani kutoka peponi, harufu nzuri, ukawa waisikia kiasi cha kuwa yule Ibilisi na hali yake yote anayoifanya hata huna shughuli na yeye. Malakul maut aje kwa sura zilizokuwa mzuri za kupendeza, akukalie juu ya kichwa chako, upande wa kichwa chako, aanze kuiambia roho yako, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Waondoka duniani hali uko baridi, wewe hufiki katika hali ile, waltafati saqu bisaq, mguu hunu upige mguu ule, huondoke hali ya kuwa una vishindo katika dunia, waondoka hali ya kuwa radiyatan mardiya, uambiwe udkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.